Mwenyezi Mungu ndio kawaida, ndo mpira na matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusuluhu. Mistake tumeifanya, basi wenzetu wameitumia, wamefanikiwa kwao na kufika kwenye hatua ya nusu finali.
Leo kidogo watu Mzize kama watu wakawa wanasema Mzize bwana leo mbona jamani Mzize Mzize Mzize.
So far unajua katika mechi yote aina yote usimbeze kwanza mchezaji mmoja, unatakiwa wabeze wote wachezaji wote takribani. Mzize wanambeza kwa sababu kutokana na mchezaji ambaye anauzwa kuelekea katika vilabu tofauti. Kwa hiyo ndio maana kila mtu anamzungumzia kwa Mzize. Kwa hiyo ndio maana unaona formation yote Mzize, Mzize, Mzize. Lazima azungumzie. Hilo jambo lazima lizungumzie, hata kama iko kwa yeye lazima izungumzie swala la Mzize. Ni kweli.
Bwana na wenzetu majirani nao wametoka bwana majirani.
Ni kawaida, ndio maana nikasemaje mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa na kushinda na kusuluhu. Leo tumejilesi wenyewe tumefungwa, lakini mpira tumeucheza, ila mistake moja imeonekana kwamba sisi tunafika sisi kikubwa zaidi kwamba timu haiendi kushambulia mbele. Tukiingia katika eneo mbele tunashinda kwenda kufanya mipango. Kwa hiyo ndio wenzetu wametuzidi, wamepiga counter attack ya kwanza pili, wameenda kutufunga sisi kwa sababu wenzetu walikuwa na uwezo ambao wa kutufunga kutokana na wao wana uwezo kufika golini, sisi hatuna uwezo ambao wakata kushambulia zaidi nyumbani kwao, golini kwao.
Na bwana timu yako sasa hivi inakwenda kucheza dabi bwana. Tarehe 16 tu hapo.
Nani?
Timu yako? Dabi ya Kariakoo hii hapa Ngao ya Jamii.
Timu gani sasa?
Si Yanga babu.
Taifa Stars.
Ah, Yanga babu.
Da Yanga Afrika.
Wewe unaisahau timu yako?
Nani? Tunaenda kusema?
Si timu yako unaisahau?
Sasa unanuzungumza kusini, dabi au kusini? Mechi gani?
Dabi ya Kariakoo, Ngao ya Jamii.
Dabi ya Kariakoo. Ngao.
Ngao ya Jamii.
Kwani sikuna nusu au kuna finali au?
Kwa huyo hapo. Hakuna, yani hiyo ni moja kwa moja.
Tarehe ngapi?
Tarehe 16.
Sasa ndugu yangu unaniuliza mimi au utauliza wengine? Unajua siku zote anaweza hata mdote mwamshe, mpige hata konzi, mpige makofi.
Nakuuliza wewe.
Akifika uwanjani anaenda kifuatacho. Kwamba si kaida yetu kwamba unajua siku zote wanasemaje kwamba mwembe unaopanda nyumbani kwako hawezi kutikisa mwingine zaidi ya wewe mwenyeji. Kwa niseme ni jambo la kawaida.
Unatikisa tu.
Kwa hiyo unatikisa tu.
Na utikisa muda wote mwembe. Sina pressure nao na sina kitu chochote ambacho cha kunizuia kwa kati mimi na Simba Sport.
Bwana asante sana.
Asante.